Ile share yetu ya serikali ya kaunti yetu ya Kajiado tumeisukuma huko. Kwa hivyo tafadhalini msibadilishe kura. Na kama mtu ako Karen, alete kura yake, kwa sababu hiyo kura ndio itahesabiwa, ndio sisi tutapatiwa share yetu ya pesa ya serikali kama Kajiado County. Tumesikizana kufika hapo? Tumesikizana kufika hapo? Tusikuwe wajinga tupeleke. Kama unajua unalala Bulbul, unakula Bulbul, unataka maji ya Bulbul, unataka serikali ilete stima, ilete lami. Usipige kelele hakuna lami na kura yako ni ya wapi? Ya Karen. Usifanye hivyo. Sawa? Tusifanye ujinga kama hiyo. Na tuko na mheshimiwa wetu hapa Eli Gor. Kwa shida na raha anasimamanga na sisi, sio saa hii peke yake, tangu kitambo. 2027 mambo imekuwa mingi, imekuwa nini. Hii ni tamu yake ya kwanza amepata, na kuna kuanguka na kunini. Sasa vile ameshika rada ya kazi, tukimtoa tuseme tunalete mwingine fresh, huyo lazima tumvumilie mpaka ashike rada ya kazi. Sasa itakuwa tumejirudisha nyuma. Unaona mtoto akitaka kutambaa, useme huyu mtoto ameanza kutambaa, simtaki, nataka mwingine tena, ule baada anatambaa, unarudi ile kazi tena huko nyuma. Tumshikilie huyu kwa sababu ameshika rada ya kazi, sasa ameshika ufahamu ya kazi, tumpatie another term, tumfanye term ngapi? 2 term. Na kwa hayo machache nawaambieni asanteni sana. Hii achievement si yake peke yake, ni yetu sisi wote. Asanteni.
Makofi kwake Siame, amedunga palipo. Kuna uwezekano kwa sababu ya uwetete tumedanganyiliwa tukaenda wapi? Na mama yako analala wapi? Mvua ikinyesha maji ikiingia itakuta mama ya nani? Mama ya nani atakufa? Mama ya Karen atakufa? Wako na lami ama hawana? Sisi ni Kemoda ama sisi si Kemoda? Wale wamechukua kura ni Kemoda, si ndio? Turudisheni vitu zetu kwetu kwa kikapu ye. Tuko na mzee wa kanisa hapa anaitwa Mr. Joseph Molinga. Karibu hata wewe uongeleshe vijana kidogo.
Mheshimiwa na wanajensi wa Bulbul, mjambo. Yangu tu ni kusema ni kuwarudishia shukurani kwa sababu mmekuja kushikana na hii boma, na tunaomba tushikane hivi kwa kila jambo, kwa sababu tuko na mtu wa kutuongoza, tukuwa tunajitolea kwa kila hali na kwa kila jambo. Yangu tu ni kuombea tu tuzidi kumsupport huyo mtu wetu. Alafu ni mtu tumetoka naye mbali, si ati kwa sasa. Kwa hivyo ni mtu tunamjua tangu mwanzo, tangu alipokuwa mdogo mpaka wa sasa. Kwa hivyo ni mtu tunaomba tu tuzidi kumsupport na tumshikilie. Naomba tu mumshikilie.
Hata Anene amesema two term. Tafadhali ustahe, unajua unaweza choto. Aya, tuko na chairman wetu wa nyumba 10 Embulbul sublocation. Mnajuaga chairman wenyu wa nyumba 10? Aya, amke hata yaseme kidogo.
Asante sana MC. Wananchi wa Bulbul hamjambo. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tumekutana na pia majenzi wako hapa. Ile kitu tu ningetaka kusema, wakati tunaenda kwa uchaguzi, Gen Z ndio watashika ile hatamu kubwa. Kwa hivyo ningewaomba sana majenzi mchukue kura ili muweze kuwa na sauti kubwa. Msiseme ya kwamba muaga mmetengwa, lakini nyinyi wenyewe ndio mnajitenga, kwa sababu wakati hamparticipate kwa uchaguzi, hivyo basi mambo inakuwa mbaya sana. Mimi yangu tu ni kusema kwa sababu MCA wetu amekuwa pamoja nasi wakati wowote ule. Tumemuona wakati tuko na huzuni, tumemuona wakati tuko na furaha, tumemuona wakati mashida zimekuwa kubwa sana hapa Buruburu. Hivyo mimi ile tu ningewaomba ni kumshikilia yeye, kwa sababu yeye anatujali na hata anajali mpaka majenzi. Hivyo basi hata hii kazi ilifanyiwa na majenzi. Hivyo mimi ningewaomba tu na kuwasihi na kuwaomba kwa unyenyekevu. Ifikapo 2027, hebu tuweze kuangalia kwa makini sana, Mfikirie sana, watu wengi watakuja, lakini afadhali huyu mnamuona kwa kila wakati, mkimhitaji mnamuona. Hao wengine wote hamtawaona. Huyu mkimhitaji wakati wowote anapatikana. Na waomba tu ikifika 2027 mpigieni Eli Gor. Eli Gor ni kijana mzuri. Asanteni sana.
Asante sana chairman wetu. Wakati huu ni wa fundi. Mnamjua fundi? Na fundi na usiongee sana.
Uza, uza, rada. Rada, uza pa. Chekini jo. Ambieni muweshe aje. Angalieni jo, hata kama kakole. Si ndio? Ka Polytechnic. Nilisomea bibi. Nyinyi sasa rada yenyu ni gani? Uza. Hebu chekini nini bayo na ni mkono yani. Sijui kuila. Chekini chezeni ka nyinyi. Uza, cheki jeshi hata mtoi wa mi, hata kijana wa mi ama mwingi. Wacha nikwambie. Wajua, walai, sikufichi mimi na ndio wenu ndio kila simetua mi. Muda, ama ni uongo? Cheki polytechnic kidogo, watu vijana wajue shughuli, si uongo kuliko kuiba.
Walai mheshimiwa anatujali sana, mpaka Sindame aliishi nyumba nzuri kabla hata hajakuwa mheshimiwa. Kwani mnataka gaje? Mnataka gaje jamani? Huyu alijengewa kabla hata hajachaguliwa. Na sasa mnataka mumtoe muweke nani? Haki haki hata nyinyi. Kadoli yako wapi? Kadoli chap chap. Chairman Kadoli.
Habari zenu. Ndio anaitwa Kadoli lakini anajiita Baba Yobra. Ningependa tu kusema ukweli, tushikilie mweshi. Juu wenyewe kupata mheshimiwa mnafikia hivyo itakuwa rahisi. Tumshikilie tu hiyo mwaka amepiga tatu, tumwangalie mwaka ingine mbili, tufanyie mtu mtihani, tumaku mtihani kulingana na venye umefanya. Shukrani majamaa. Two terms Kugombo.
Na kama kuna mahali mnaona si sawa tunakubali kukosolewa. Human is to error as error is to. Haya, namkaribisha ustadh ili akaribishe mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hamjambo. Si wakati ya kuzungumza sana, masaa yamekwenda. Kwa hivyo mimi ningemwambia tu kwanza mheshimiwa, hii team ndio team ilichukua maji kazima moto. Vile wako tu. Nakumbuka wengine wanapanda juu, wengine wanaleta huku, hawa. Na si hapa peke yake. Popote ikitokea janga, hawa ndio wa kwanza kufika. Na wote wanakimbia, wanatembea na nini? Hakuna mtu ataingia gari akimbie. Wote ni miguu. Kwa hivyo hawa ni watu muhimu sana katika community ya Bulbul. Mimi nawaheshimu sana, ingawaje wengi tunaenda makasiriko kila siku. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Lakini hata pale kwa makasiriko ikitokea kitu watafunga wakimbie alafu warudi base. Si eti watakaa base kitu ikichomeka wamekaa huko. Mtu akifa pia watakimbia makaburini wachimbe, wazike, warudi base. Kwa hivyo nafikiri pia tungewatafutia base nzuri, better base. Tuwatafutie base nzuri, jua ikiwaka wasichomwe na jua, na mvua ikinyesha wasinyeshewe. Si sawa hivyo? Aha. Mimi si mwanasiasa.
Na mi pahali niko sifai kuzungumza siasa wakati si ya siasa, lakini siasa ikifika tutaizungumza vizuri, kwa sababu tunaangalia wale watu wanashika watu kwenye shida, hatuangalii watu wanakuja kushika watu saa ya raha. Huyu bwana simsifu, lakini tunaona pali yote ya majanga atafika, iwe ni usiku iwe ni mchana, yeye atafika. Kwa hivyo akufae kwa dhiki ndiye akufae kwa dhiki ndio rafiki. Sipigi siasa, nazungumza tu ile fact ile iko. Kwa hivyo mimi nawaomba vijana wangu, kitu ya kwanza kama mjajua niwaambie leo, nilichaguliwa katika komiti ya Peace County, Kajiado County. Kwa hivyo katika mazungumzo yangu yote lazima niongee amani. Kwa hivyo tudumishe amani Bulbul. Kuna wakati Kajiado ilipewa kikombe ya amani, lakini watu wakarelax, kikombe ikaenda, ndio ile fujo tukaona wakati ile. Tusijaribu kama vijana kuchochewa, kwa sababu tukichochewa na mtu tufanye shida ama tuchome mji yetu, hakuna pale tutakwenda. Kwetu ni wapi? Kuna wale walichoma polisi kule, walichoma. Serikali haijawahi jenga police station huko mpaka leo. Ile ukora yuko huko ni 100%. Kwa hivyo tusijaribu kudanganywa eti twende polisi tuchome, sijui twende kwa chief tuchome, twende wapi tuchome. Hii ni makosa. Sisi ni watu wa amani tangu Kenya imepata uhuru. Tangu Kenya imepata uhuru, Bulbul hakuna wakati imekuwa na fujo isipokuwa hiyo siku moja, na tulichochewa na watu wengi. Kwa hivyo tusikubali vitu kama hizi, tupendane vile tunapendana, tuweke amani, amani idumu katika Bulbul. Na tunaangaliwa, kuna watu wanaangalia tu kila mahali Kenya mzima. Kwa hivyo tuwekeni tu amani na tupendane hivyo hivyo. Ukinikuta nimeanguka unaniokota, nikikukuta unaanguka na kuokota, sio? Kwa hivyo yangu, kwa sababu ya time, nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumpatia chief. Ameingia, alikuwa kidogo ameenda pahali kujifundisha sijui nini, lakini sasa ameingia. Hapana, hiyo na joke, light note, hiyo ni light note. Sasa amekuja, sijamuona tangu amekuja, nimemuona hapa na ni chief wetu. Tumpigie makofi ile ya kilo, ya kilo, ya kilo. 1, 2, 3. Karibu chief, usalimie watu.
Sawa. Musa, unataka kusema kitu? Haya, sawa. Haya, basi hamjambo wananchi. Nashukuru sana kwa sababu ya mkutano wa siku ya leo. Mnajua ni kwa nini tuko hapa. Kitu ya kwanza napenda niweze kuwapongeza nyinyi kwa sababu ya vile ambavyo tunakaa hapa. Si mnajua hiyo? Hata ukisikia Musa akisema hivi, Kosti akisema hivi, kuna vile tunakaa vizuri, si ndio? Napenda kupongeza hiyo umoja wenu. Ni kitu ambacho ningeomba, mara nyingi ninasema ni vizuri kule kupendana. Unaweza kuwa huna kitu, lakini kuna ule moyo wa kujitolea. Wakati kuna shida imetokea, tunashikana hivyo, tunasonga pamoja. Wale watu wa pande ile ingine walikuwa wanasema watu wengi kama wingi kana, unasikia hiyo sasa, hawa ni watu wa huko wanasema hivyo, yaani watu wakiwa wengi wanaweza kusukuma, na hiyo ndio ukweli. So napenda niwapongeze sana kwa sababu ya hiyo, na ningeomba ya kwamba tuendelee hivyo hivyo na moyo huo huo. Mara nyingi huwa nasema wewe una kazi yako ambayo unaweza kufanya na siwezi kufanya hiyo kazi. Kama umesikia kuna kazi imeitiwa fulani, hata ukienda peke yako utafanya hiyo kazi peke yako. Ita mwenzako hata aende asaidike, usikwame tu hapo peke yako. Na hiyo ndio the spirit.
Nakumbuka wakati IEBC ilikuja, niliingia huko nikapata nafasi. Nikawaambia haiwezekani tunaletewa karani kutoka Oloishobora na kuja hapa. Hapa kuna watoto wetu, hata kama wako na D watafanya, tunampatia ile kazi rahisi ya kukata karatasi. Kukata karatasi na kupiga vota, na mnafanya. Na nyinyi pia mjitume, mwache kusema hakuna kazi. Saa hii IEBC portal imefunguliwa. Wangapi wameapply kazi? Wale wako na form 4. Wangapi wameapply? Iko online wapi? Eko. Huyo mmoja peke yake. Nyinyi wengine mnangoja nini? Hebu sikizeni. Nataka niwaambie. Wakati kuna nafasi wanajaza online. Ukishajaza sasa ambia mheshimiwa kuja uniambie tusukumie umeshajaza. Lakini hujajaza watu, kwa nini watu wasitoke Oloishobora kuja kufanya kazi? Kwa sababu hamkuja. Haya, nataka niseme hivi. Moya. Moya, hii si mkutano yako. Moge. Haya. Haya. Asante kwa mama wazee, tutawaangalia kama wewe ni mkongo umefika miaka 70, tutakuandika, utapewa pesa ya wazee. Jambo la mwisho ndio namkaribishe mheshimiwa. Yale mambo ambaye tumesema, mambo yetu sisi wenyewe tunasema ni lazima sisi wenyewe tukubali ya kwamba Bulbul yetu na sisi ni watu wa Bulbul. Na tukiwa Bulbul ni lazima tutunze vitu zetu. Tutunze ile mambo ambayo tuko naye. Wale wageni wamekuja tukawakaribisha tukakaa na wao, si wageni maana ni wa Kenya. Hata wale ambao wametoka nchi za nje, wale wa Burundi na wa Rwanda, hakuna mtu ambaye anafaa kunyanyaswa. Kila mtu apewe nafasi yake ili tushirikiane tujenge taifa letu la Kenya. Sawa sawa? So tunahubiri hiyo amani na watu kushikana na kufanya kazi pamoja. Sawa sawa? Haya, hiyo ustadi alisema hiyo sio hatuongei. Hatuongei, si mtaona maneno yake. Nataka niseme hivi. Kuna mambo ambayo umesema hiyo tutamaliza. Na wewe wale ambaye ninataka nitangaze hivi na uwaambie. Wale wanauza ile pombe haramu. Nataka nitangaze leo ya kwamba hiyo pombe haitauzwa hapa Bulbul. Sikiliza, ninajua kuna shida ambayo iko. Hiyo pombe haitauzwa. Wale watu ambao Musa chifu akiongea na wewe unaongea. Wale ambayo wanauza wine and spirit ambao wako na maduka na leseni, ni lazima hao nitawaita mkutano wiki ile ingine wakati narudi ofisini. Hao tutazungumza, tukubaliane wauze ile masaa ambaye inastahili, na ule atashindwa afunge hiyo kazi. Ile ingine pombe haramu hii ya huku kwa mtaani, hiyo lazima ikwishe. Na hiyo hakuna tafadhali. Na hiyo hakuna mtu nitaita mkutano, we shall not discuss. Sawa sawa? Haya, asante sana. Sasa nataka tuweze kumkaribisha mheshimiwa. Mheshimiwa, haya makofi ya mheshimiwa. Haya.
Halo, tuweke order kidogo, tuwekeni order. Tulikuwa tunataka leo tumtawaze MCA, tumpatie fimbo ya Kimasai. Sasa akiwa na hii ndio ataweza kugongesha chini vizuri, azungumze na nyinyi, kwa sababu atakuwa ni mzee tayari wa kijiji. Na maana hii fimbo si ya vita. Hii fimbo, sikizeni, hii fimbo maana yake kwa Kimasai, mtu akiwa ameshika hii, kwanza ni mtu anaheshimika sana, na ni mzee ambaye huyu mzee akisema right tunakwenda right, akisema left. Sasa nataka nimpatie hii achukue pia baraka yetu. Kuna mzee Mmasai pale. Wow, baba, wow. Wow, siende. Wacha tumpe wazee wawili wa Kimasai. Huu ni mzee wa Kimasai, wamama wapeanagi hizi vitu. Sasa nataka tumkabidhi, tukiitemea mate kidogo. Ehe, sawa.
Ologol, Ologol, yani mtu mgumu, mgumu, mtu mgumu. Ologol kabisa. Sasa. Tumpigie makofi ya kumkaribisha. Hii makofi tupige namna hii. Tupige namna hii. 5, 4, 3, 2, 1. Tuanze na 5. Haya. 2, 1. Sawa, karibu.
Asante sana. Wow. Ehe. Iko maneno mengine?
Muthenya ta ũyũ, ĩ mũthenya mwega, Ngai nĩ mwega, ĩ Ngai nĩ mwega. Ologol ta ũyũ, Ologol mwega, Ngai nĩ mwega. Engaye Danieli, engaya inasiba, engaye Danieli, engaya ina engaye Danieli, engaya inasiba, engaye Danieli, engaya ina enkai enkai engaya inasiba, engaye Danieli, engaya inasiba. Shangwe na vigelegele jamani, kwa yatima wa mama. Tuko na Ologot na Ustad. Wega ũyũ wa gũwĩka atĩa, gũwĩkĩra gĩcicio-inĩ ndĩwonage. Wega ũyũ wa Ologot ngũwĩka atĩa, gũwĩkĩra gĩcicio-inĩ. Ĩnaguo ũyũ wa Tũmbi gũtũwĩke atĩa? Haya, wega ũyũ wa Tũmbi gũtũwĩke atĩa, tũwĩkĩre gĩcicio-inĩ. Na Ologo ũyũ haha tũmwĩke atĩa? Ologo, wega ũyũ wa Ologo tũwĩke atĩa, tũwĩkĩre gĩcicio-inĩ. Ndogi Mayana Olaitoria, ni Mwenyezi Mungu na akubariki.
Asante sana, asante sana. Very good. Asanteni. Thank you so much. Hiyo ina wow. Wow. Si hiyo inasikia poa. Mmeni surprise, sikuwa natarajia hiyo. Watu wangu, God is good and all the time. Mimi ninafurahi sana kuja hapa siku ya leo. Na mimi nilisema vijana muitwe. Nilisema vijana muitwe kwa sababu niliona mkiumia na moshi, mkiumia na moto, mkijaribu kuokoa hii familia ili waweze kuokoa ile kidogo wangeweza kuokoa. Unfortunately, nyumba ilienda yote chini na wakaishi kwa mahangaiko, na Mungu akaniongelesha na nikatamani nisaidie hii familia, na nikaita wale niliita, na committee na community na kila mtu ambaye alikuja kuweka mkono yake hapa, mpaka hii nyumba leo tumeweza kuipata. Tunafungua nyumba hapa ya 2 bedroom house, a very comfortable house. Hawa watu hawatahangaika tena, hawatahangaika tena. Huyu Kosti wakati amekuja, mimi najua Kosti miaka mingi, lakini hiyo siku ni kama alikuwa amepitia makasiriko alafu akakama no, iko vile iko, lakini nikauliza Kosti, utaweza hii shughuli? Akaniambia mimi mweshi hii shughuli nitaipiga. Na nikaambiwa na mama, huyu jamaa ndiye anaudaga mahao huku hii mtaa. Nikasema no worries. Nikasema no worries, iendelee. So kwa hiyo tukapatia Kosti kazi, tuka raise pesa, ikapatikana ile iliweza kupatikana, na Mungu amesaidia. Siku ya leo tunataka kufungua hii nyumba. Nataka tu niwaambie mavijana, msiwahi choka kutenda mema.
Hiyo mema mlitenda hiyo siku na mmetenda kwa manyumba zingine na zingine na zingine. Msiwahi choka kufanya nini? Kutenda hiyo mema. Mimi kama Gor siwezi kulipa ile moshi ulipitia. Mama Njambi hata kulipa ile moshi ulipitia, lakini Saja God anaona kila kitu ambacho unafanya, mzuri na nini na mbaya. Are we together? Ile mbaya anakupunish na ile mzuri anafanya nini? Anakuzidishia, isn't it? Wewe una imagine ile maisha tunapitia, ile maisha tunapitia, lakini you rarely go even to the hospital. Why? Because Mungu anakuwa amekusitiri, si ni kweli? So kwa hivyo usingoje kwamba amekupea gari ndio uone kwamba amekusaidia. Hapana, hata ile afya tu uko nayo ambayo uko fiti bro, uendi hospitali, yeah, just thank God for that. So siku ya leo tumekuja kusaidia huyu mama, tufungue hii nyumba, tumbarikishe, tumpatie nafasi hiyo na yeye aweze kuendelea kuishi kama wale watu wengine, na Mungu atusaidie. Mimi sitaki kuongea zaidi. Mimi nataka tu kuambia watu wa mtaa, mimi ile support mlinipatia na mkaona bora nikuwe MCA wenyu, mpaka hapo nasema asante. Are we together? Nasema nini? Asante. Na niwaambie game ni nini? Ni 90. Sawa sawa. Game ni nini? Ni 90. Sawa sawa. Game ni 90 na hakuna 45. Sasa hii ndio tumetoka 45, si ndio? Tunapiga 45 hiyo ingine, si ndio? Na game ni nini? Ni 90. So wale wase wanakuja na pressure mingi na nini nini mingi, waambie wacheze chini, wa relax. Wa relax. Tutapiga mahesabu at the 90th minute. Are we together? Na utaona huyu msee ameweza shughuli ama hajafanya nini? Hajaweza shughuli. Zaidi ya yote ni God anapeanaga hii leadership. Zaidi ya yote ni God anafanya nini? Anapeana leadership. Mimi nimejaribu kadri niwezavyo. Kuna wakati hata mimi naweza kosa. Nikashikilia, nikasupport. Wakati kuna shida ya nini? Ya no, ya msiba, sikosagi kukuja, si kweli? Wakati kuna shida ya msiba mimi nakosa kuja. Kuja. Not unless siko karibu ama sijasikia. Lakini ile ambayo nimesikia, watu wangu mimi I always come. I always come. Kwa hivyo na mimi pia ninawaomba endeleeni kufanya nini? Kunishikilia. Na zaidi ya yote mnikumbuke kwa maombi. Leadership is never easy. Hata wewe leo tukikupea hii kiti leo, kesho ndio utakuwa mmoja wa wale watu wanafanya nini? Wanapewa maneno. Otherwise mimi sina mengi zaidi ya hapo. Mimi yangu tu ni kuambia asanteni kwa kukam. Nataka tukate ribbon tufungue nyumba. Alafu kuna keroma kidogo tutaumania kitu. Na mimi ninawapenda sana. Nawapenda sana. Na ya mwisho, hii mtaa, ile kazi mnafanya ya kumwaga hiyo murram kwa barabara ambayo ilikuwa inaitwa uchafu, fanyeni kabisa, mimi niko nyuma yenu. Are we together? Fanyeni kabisa, mimi niko nyuma yenu. Na mimi najua ni mboka, mimi najua ni mboka pia kwa sababu kuna vile kidogo mnapata kichuma mnaenda naye mtaa, si ndio? Ni mboka njia yake na pia inatusaidia, si ni kweli? So pigeni shughuli kabisa, kwa sababu hiyo 500 unaenda naye nyumbani, 1000 unaenda naye nyumbani, bora hawezi wapatie kila siku. Hata gavana hawezi wapea kila siku. Lakini akili ni nini? Akili ni nywele na akili ni mali, si ni kweli? Sasa hiyo akili mumetumia kufanya hiyo shughuli, fanyeni watu wangu. Na mimi kile ndafanya baada ya wiki 2 ndakuja na greda na rola. Sawa sawa. Nitandaze na nifinye. Si hii kijiji ni yetu? Kwani kijiji ni ya mtu mmoja? Si hata mimi ni wa hii mtaa? Si ndio? Kwa sababu nienda kutafuta kiti ili tubebane mahali tunaweza. Na ya mwisho kabisa, hii barabara ya 1000 Street. Barabara ya nini? A 1000 Street. Niko na bajeti yake ya kuweka nini? Kabro. Sawa sawa Tutaanzia hapo, alafu hiyo time nyingine tena, financial year nyingine tena tutafute nyingine tuweke, lakini afadhali tuifanye kutoka mwisho mpaka pale karibu na kabla ya Kasoro Bahari, alafu tushikanishe hii iko hapa, tushikanishe hii iko hapa kwa Mulika Mwizi itokee Mpaka kwa lami. Are we together? Tuanze hiyo sekta kwanza, si ndio? Tukitoka hapo tupate pesa tusonge ingine, si ndio? Mimi nilisema sitaweka pesa tena mahali ninafanya kazi ambaye sio permanent. Sitaweka pesa kwa Murram Road. Wacha niweke pesa kwa nini? Kwa Kabro. Hapo makasiriko pia kuna mahali inahitaji kushikana, si ndio? Hiyo mtaa pia inahitaji kuangaliwa, eh? Haya. Alafu sasa niongee na watu wa makasiriko, si ndio? Sikizeni watu wangu. Sikizeni watu wangu. Kwani unajishuku? Unajishuku. Sikizeni watu wangu. Life haina nini? Haina riaso. Life haina nini? Haina riaso. Hii mwili haina nini? Haina substitutes. Ni kweli? Haina spare parts, sio kama gari. Si ni kweli? So mimi nataka tu kuwaomba. You can do it but don't overdo it. Hiyo ni sawa. Lakini wacha tu niseme. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme. Wacha niseme. Unajua, sikiza kitu moja. Sikiza kitu moja. Unajua, wacha tuambiane ukweli. Watu wangu. Watu wangu sikizeni. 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 Mnajua mnasema, mnalia hapa mambo ya kazi. Mnalia hapa mambo ya kazi. Ni sawa, tutasaidiana kutafuta hiyo hela. Lakini ni wangapi wana sustain hizo job wakipatiwa? No, ngoja tu, sisi sijawahi. Kabla mimi kazi opportunities zilipeanwa, lakini tumeona kwa mchiku ni mara ngapi watu wamekuja, unafanya kazi one week unaondokea. Unafanya kazi one week unaondokea. Wacha tuambiane ukweli. No, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Hiyo kazi ukipatiwa, are you going to sustain it? Are you going to sustain it? Wewe wakati ulikuja hapa kwa hii nyumba, si ulikuja ukaniomba kazi? Nilikupatia ama sikukupatia? Sawa? Na ulifanya. Sawa sawa. Sina ya kazi ingine ya kupaka rangi. Hiyo nilikuwa naye nilikupea. Nikipata ingine nitakuitia. Are we together? Nitafanya nini? Nitakuitia. Lakini mtaani tunajua. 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 Ukweli ni kuwa sawa, tutang'ang'ana kutafuta. Kama saa hii kuna hii ambayo imetokea inaitwa Nyota. Kuna hii ambayo imetokea inaitwa Nyota. Siko. Hii ya serikali imetokea inaitwa Nyota. Siko. Nani wameapply? Umeapply? We are only taking 70 people. Na acha tungoje kwa hiyo. Are we together? Kama serikali imeshindwa kuwa sustain, national government iko na resources zote, mimi kama Gor ndawa sustain aje? Unanipata? So mimi nataka tu tuseme hivi, when I'm able to get an opportunity ya kuwajenga, nikikupatia, take care of it. Sawa sawa, hiyo tu ndio kile mimi nasema. In the past opportunities zimepatikana. Fadu ni sawa. Okay. Sikiza Fadu, sikiza Fadu. No, it's okay. Lakini tuambieni ukweli watu wangu, eh? Tuambieni ukweli watu wangu. Tuambie, relax Fadu, unajua huwezi ongea kila saa. Huwezi ongea kila saa. Hata wewe relax sasa. Nishakujibu. Unajua? Okay. Haya, mkutano mmoja. Relax. Ninajua sio kupenda kwenyu kuamuka pale, lakini ignorance has got no defense. Are we together? Ignorance has got no defense. Despite that hauna kazi, si kumaanisha uende umalize hata ile nguvu kidogo imebaki ya kufanya hiyo kazi ukipata. Hiyo kazi ukipata utafanya nini? Wakati umedhoofika, because hizo madrinks tunaongelea hapa, na ukweli na chief, na tunaongea na chief, we are going to deal with those kind of things. Wewe uko na bar na uko hauna leseni, uko na bar na unauza pombe haramu, tutadeal na hiyo story. Hiyo naye mimi siwezi kubali kuwaona, hata kama hakuna kazi, siwezi kubali kuwaona mkienda down kwa sababu hamna kazi. Hiyo naye tusidanganyane. Hiyo naye tusifanye nini? Tusidanganyane. Ndio hakuna kazi, lakini sitakubali mkufe kwa sababu hakuna kazi. Are we together? Yeah, mpaka hapo naye tusidanganyane. Hiyo operation tutapiga. Enda upige bia yako, sijasikia bia imeua mtu. Sawa? Hata kama unapiga makasiriko, piga makasiriko ambaye ni nini? Ni legit. Umenipata? Piga ile ambaye ni legit. Sitakukataza usiende kunywa pombe. Hiyo ni kwa hiari yako. Lakini kile nitakukataza ni wewe kukunywa sumu. Hiyo naye mimi nitakukataza. Na hiyo tuambiane ukweli. Na ni mingi na iko kwa mtaa.
Na mimi nitajaribu kadri niwezavyo, tutafutiane makazi, and as we are doing that, na nyinyi pia kama mavijana wako ni your morals.